Muoga muoga wewe. Vitu vya kawaida hivi kwangu hivi.
Baba jumba lote hili.
Ah, sasa hiyo swala la baba sitaki hizo sasa shobo. Hapo shaanza baba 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 baba, mwisho nataka nikuite mwanangu uhamie kabisa.
Ah, bonge la jumba.
Yote peke yangu, yani naamua mwenyewe kwa kulala, yani yote peke yangu.
Yaani mimi nakwambia kama ningekuwa nakaa hapa, ningeenda kijinge mchua bibi, babu, mjomba, shangazi wote tungehamia hapa.
Sasa huo loo. Kwa sababu wa vijijini wacha wakae vijijini. Wewe unabaki huku, wewe unachukua unapeleka kule. Sasa wale wakija huku, nani atakayepeleka vijijini sasa? Ha? Hii nyumba lote nakaa peke yangu.
Yaani hizi nyumba mimi wanaziona kwenye TV tu.
Leo ndo mimi live leo. Live au wenyewe wanaita mubashara. Yaani sasa hapo mwenzio nikiamua nala chooni, nala jikoni, nala sebuleni, nala juu ya meza, nala juu ya dari. Kama jana nimelala hapa juu ya geti hapa, nikaning'inia hivi. Kangu ipo juu ya kamba hivi. Nikaning'inia.
Sasa unaona kazi yako?
Hii nyumba lote nakaa peke yangu.
Basi na mimi ndo nimehamia.
Unasemaje?
Karote huo.
Uhamie? Ah, hiyo itakuwa ngumu kwa sababu wewe ukisema uhamie hapa na mbwa huyo kimo cha hii nyumba hii. Huyo ndo anajua watu wote humu ndani. Sasa akikuona yeye anakuja. Wewe kimo cha mbwa cha nyumba hii. Basi. Hatari.
Anaweza akanimeza wewe.
Sio kumeza, anakusturi na anakukiti. Na ukibisha anakukiji.
Mama, pendeza.
Looking good.
Mama, jana tulipanga na marafiki zangu tunaenda kutembea.
Unaenda kutembea wapi?
Tuko naenda kufahamu.
Basi mwanangu, inabidi nikajua unakoenda, ukipata tatizo.
Mama, unakumbuka sasa tukwenda siku ile?
Wapi? Sasa sehemu nyingi najua.
Jumapili iliyopita tulienda ulinipeleka wapi?
Ah, okay, well, it's world.
Yes. Sasa mama, nilikuwa naomba hela kidogo. Kwa sababu marafiki zangu wana hela, mimi sina hela. Unajua tena nataka
Okay, sasa sikiliza. Sikiza sikia. Ukipanda juu kule kuna nani kwenye chumba changu, angalia pale kwenye dressing table yangu ile yenye nani pale kwenye washing machine kangu pale kuna kama 80,000. Kuna pesa 80,000. Wewe hebu njoo hapa.
Eh?
Njoo hapa huku. Kilichokufanya uwe unachungulia kule kitu gani? Na mkofia wako huo kama Bob Marley. Ndio hivyo mnaanza hivyo hivyo, mikofia kofia hiyo mnaanza hivyo hivyo. Mkipelekwa kwenda kusoma huko ndo mnaanza kuharibu nywele zenu sasa. Si ndio? Sasa mikofia hiyo kuvaa hivyo nini kama muuni.
Mama fashion bwana.
Mnaanzaga hivyo hivyo. Mkienda nikikupeleka mwanangu kusoma, ukirudi hapa minywele yako umeiharibu tutagombana. Haya, kilichokufanya unyate nini? Haya, niambie. Kilichokuwa kinakunyatisha kitu gani?
Mimi nilikuwa nimetoka nikawa kuangalia, nikasema kwamba nafanya nini, nikasema tu nikuangalie tu.
Hiyo tabia siipendi. Hiyo tabia mimi siipendi ya kuanza kuninyatia nyatia utafikiri unanyatia panya. Hiyo tabia mimi siipendi. Mimi unanielewa?
Sawa.
Na hilo kofia uende ndani huko kalivue. Kofia gani la kuvaa? Umekosa makofia mengine ya kununua ndio umenunua mkofia kama huo? Sasa ndio nimekuwa kuambia kabisa.
Ah, mjomba, Mimi hapa nimekuja mara moja, sio mkaaji. Kutoka kule kasema nije hapa. Kuna kitu ambacho nataka nikwambie mjomba. Kutokana na hali ya sasa hivi ya hapa nyumbani na mazingira jinsi ninavyoyaona, mjomba, naomba utafute kazi. Maana isije mwisho wa siku mjomba ukaja kupata mimba isiyokuwa na baba, isiyokuwa na mlezi. Mjomba, jitahidi upate kazi.
Sasa mjomba, unajua kabisa mimi hata hiyo form 4 sijafika. Natafuta kazi, natafuta kazi gani?
Ah, kazi sio mpaka umalize form 4. Kuna watu wangapi mjomba hawajasoma wanafanya kazi, eh? Wengine hawajafika hata vidudu lakini kazi wanafanya, eh? Mfano rais wetu John Pombe Magufuli amesema kabisa hapa kazi tu. Kwa hiyo kazi ziko nyingi za kufanya. Mimi mjomba wako nimesoma, sijasoma. Eh? Lakini sinafanya kazi. Sijapata kazi. Haya, nini tatizo sasa?
Sawa mjomba, nimekubaliana na wewe, lakini nakuachia hiyo kazi wewe, nitafutie wewe hiyo kazi.
Tuseme kazi. Sawa, mimi nitakutafutia kazi. Naomba unipe 3 wiki. 3 wiki. Kazi ni mama. Ah. Mama, kumbe uko huku?
Nipo huko mkono.
Maana kutafuta kote, nilipanda juu ghorofani kule haupo, nikaja huko kwenye nani, kwa kina nani, kwa kina mbwa kule, kwa kina nani haupo, kwa kina Sepenga. Nikaenda kule kwenye maua maua haupo.
Nipo huko.
Huku kwenye gari haupo. Nikasema mama atakuwepo huku tu.
Mkono.
Mama bwana.
Niambie mkono.
Safi, hapo uzuri kuna upepo hapa.
Kuna upepo sana.
Au kuna upepo huku. Yaani ingia pepo, watetema. Ingia pepo, watetema. Sasa mama bwana, mimi nimekuja hapa na swala hili. Kuhusu ile swala unaniambia kuhusu mpishi. Uliniambia kuhusu dada wa kazi kazi.
Ah, okay.
Sasa mimi kuna mfanyakazi nimempata kule kwetu mkoani, jirani yetu. Umeona eh? Kwa hiyo anataka kazi. Nikasema mimi siwezi kufanya mwenyewe au kukulu, lazima nije kuongea na wewe bosi. Kwa hiyo nikaja nije kuongea na wewe kwanza.
Anajua kweli kupika mkono, maana sio usilete mtu wa kuja kuanza kufundishana.
Yaani kiukweli mama, yaani mtu nemleta ni mtu mwenyewe wala sio used. Namleta mtu original kabisa, yaani namuamini kwa 100%.
Kama wewe umemwona anafaa na anaweza kupika,
Mimi naamini kwa 100% yuko sawa kwa sababu ni jirani yetu.
basi mlete mkono.
Haya, nashukuru. Haya, haya mama.
Mlete tu, hakuna wasiwasi.
Ndio hilo tu. Endelea kula upepo wako.
Haina neno.
Watetema. Ah, mama bwana. Sasa mjomba, hapo sasa hivi sasa ndio maana nikakwambia ondoa wasiwasi, ondoa pressure katika swala la wewe kuishi. Welcome in the house. The big brother. Kuanzia sasa hivi mjomba, wewe utaishi humu. Sasa cha kufanya mimi itabidi nikaongee na mama mwenye nyumba, nikishaongea na mama mwenye nyumba akishakubali, wewe ndio wewe. Ah, kwanza nishakumbuka. Niliongea naye jana. Na akakubali kwa 100% kwamba wewe unaingia kwenye nyumba. Sasa basi, unapoingia humu naomba usinitie ushamba. Sawa eh? Usinitie nini? Ushamba, maana nimekupamba sana. Sasa mzigo mbona unaweka chini? Weka kichwani.
Mjomba, ongea na mama vizuri.
Weka mzigo kichwani. Sasa unatangulia huko, funguo unayo? Eh? Funguo unayo? Ah ah, viatu weka chini. Haya. Vaa viatu. Haya, vaa hivyo viatu. Ah, twende kule. Yaani karibu njoo kwenye nyumba hii ya kifahari wewe. Yule mama mwenye nyumba atakuja kukumbuka kama tunavyomkumbuka mtoto wa Dando au tunavyomkumbuka Yesu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naye atakukumbuka hivi hivi au tunapomkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Come on. Ah, tangulia ndani.
Nilikuwa kule na wakatia katia nani wa wanyama. Kwa sababu mtu wa nyama alikuwa ameleta nyama, kwa nilichokuwa nakifanya mimi nilikuwa na wakatia katia ili niwachaishie, baada ya hapo niwatengenezee roast lao ili wa enjoy yourself.
Kama wewe unafanya kazi namna hiyo bila kuambiwa ni vizuri.
Sawa sawa.
Sasa mkono, hawa mbwa wamechafuka sana.
Ni kweli kweli nawaona wamechafuka.
Inabidi uwachukue nguruwe na pamoja na sepenga uwasafishe.
Ya. Mimi nitawasafisha. Unajua sasa hivi ninachokifanya nawainjikia maji ya moto. Umeona, nawainjikia maji ya moto kwa sababu sasa hivi ni kipindi cha baridi na kipindi cha kiangazi. Ukisema uogeshe na maji ya baridi, wanashinda kutwa kucha wanatetemeka tu.
Sasa huyu nguruwe na huyu sepenga huyu. Hebu wasafishe vizuri.
Nguruwe. Hap. Hap.
Uwasafishe hawa vizuri, sawa?
Sawa, mimi ngoja nikawasafishe basi.
Mambo mengine wewe unafanya mkono bila kukuambia.
Hamna wasiwasi, mimi natekeleza hilo. Twende. Twende. Kuja huku, twendeni sasa nyinyi. Mna hizo hila hizo eh. Ah, twende. Twendeni, twendeni.
Anatumia hapa utafikia anafunza, sio kwa alibwaga funza huyu. Wewe ile juisi ulichukua mwaka mzima. Au ndio ulienda kuitengeneza? Si ilikuwa kwenye friji.
Samahani mama.
Samani nini? Yaani unafanya kosa kwa kutegemea kuomba samani, si ndio?
Mama ndo kawaida yake, yaani yeye kila siku ni kuomba msamaha.
Wewe una matatizo gani wewe? Mbona umekaa huko huko tu hujielewi? Eh? Hebu nenda, mimi sije katapika na hiyo juisi yenyewe.
Nishangaa mtu mwenyewe kama kazi hataki ya afya. Kwani kuna mtu amekulazimisha kuja huku?
Ndio kama kitu gani? Ndio. Nitamfukuza mimi humu ndani.
Mimi kwanza mambo nimechelewa. Maana mtu mwenyewe haeleweki. Nimechelewa kabisa mama.
Sasa tumuulizeni vitu alivyotendeka, kama vya ajabu, mtu unamtuma amechukua masaa si mangapi? Eh?
Mimi nahisi kama amechoka na kazi. Kwani wasichana si wako wengi?
Hebu rudishie uchafu wake, mpelekee uchafu wake. Unafanya vitu kasikia analazimishwa bwana. Yaani nakutafuta muda wote, kumbe huko huko umejificha huko. Kazi umemaliza kufanya kule. Kisha kwa nyuma. Hivi wewe una matatizo gani wewe? Eh? Hivi wewe una matatizo gani? Una matatizo gani wewe? Eh? Hivi una akili timamu, unajielewaga wewe? Wewe unasema kichwa kinakuuma wewe. Unaniletea uvivu hapa ndani, si ndio? Eh? Kichwa kinakuuma kitu gani? Uvivu tu, kichwa kinakuuma nini? Kichwa kinakuuma kitu gani? Eh? Hivi wewe unajielewaga? Unajielewaga? Wewe unajielewaga wewe? Pumbavu mkubwa wewe. Wewe koma, sina mtoto kama wewe mimi. Wewe unaona rangi yangu nafanana na wewe mimi? Nyuma. Usinitapikie mimi hapa. Nishikwambi wewe. Takutia keu.
Sasa kwani usiku unakoga usiku wa nini?
Ehe, ndoni.
Usiku watu wanalala na mimi nililala.
Muda wa kulala. Wewe kazi yako hapa nini? Wewe si mlinzi. Mlinzi anatakiwa afanye kazi zote za bosi wake na kitu chochote kinachomhusu hapa ndani.
Kumbe hujui mimi hapa sio mlinzi. Muulize mamako mimi hapa ni nani. Mimi wanajitolea tu kuwasaidia saidia kufungua. Mimi muulize mamako mimi ni nani? Muulize mamako mimi ni nani?
Sasa nakwambia hivi, iwe mlinzi, iwe sijui nini, mimi hainihusu. Mimi naenda kumwambia mama na muda wote unaweza kaondoka.
Onge naye, kaonge naye. Umekuja jana hapa umelewa, mnapiga fujo, umebebwa, umewekwa hapo, umewekwa pale, umemwagiwa ndoo sita hadi sita.
Wewe, mimi nimelewa.
Eh!
Mimi nimekuja nimegonga geti, nimepiga honi hujafungua mlango. Alafu umelipeleka wewe.
Kama mimi mamako.
Sasa sikiza nikwambie.
Eh, mamako wewe hujui mimi nimemfukia kaburi gani na hujui nimemfukia miguuni au kichwani.
Iwe umefukia miguuni, iwe kichwani, iwe kaburini, mimi hiyo hainihusu. Mimi nakukwambia hivi, mimi ndo nasikilizwa hapa ndani. Na nikiamua unaweza ukaondoka na muda wowote.
Kuondoka siwezi.
Na nishakwambia hivi, kama kilichokuleta kazi fanya kazi.
Nitafanya kazi kwa maamuzi yangu. Mwangalie mtu mwenyewe, yani analinga miguu mibaya. Kama kipawa wa Simba yule bwana nani ya Gray alikosa kosa penalti yule. Eh? Eti wote nani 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 nani. Mimi unajua mamako nimemfukia kaburi gani mimi? Mamako mimi nimemfukia kwenye kaburi la Mwalimu Nyerere. Sasa kama unaweza nenda pale kafukue utoe nilichomfukia mama yako. Na ile kaburi naendwa na wanajeshi. Tuone. Nenda huko kwake kule. Wewe vipi? Mimi nafanya kazi kwa matakwa yangu mimi mwenyewe. Eh? Usina nini nini bwana? Sema imekwala. Ni pale ningefanya kadede. Eh, ningemuomba pompa kabisa. Kwa sababu nikisema nibishe tu notice nje nje nahamishwa. Lakini mimi kama mwanamume lazima nionyeshe wanaume wangu. Kwa sababu akinipanda kichwani tu. Leo hii mimi nirudi kijijini, eti narudi zetu mae kwa sababu ya mwanamke. Mtoto wa bosi. Ah. Mambo mengine haya ni vitu vya kawaida tu. Sio mpaka unikaripie karipie wewe nani? Ndo nini? Kitu gani? Unafanya nini sasa? Mambo mengine ya zamani zamani. Unaona nikolomea na nitisha. Mungu mtu mmoja kuwakilisha. Sitaki kunidatisha, mimi nipo kazini hapa.
Hao. Marhaba. Jambo. Niko fresh kabisa. Umeshazoea baridi? Tena umezidi kudeka. Kuna masweta jamani. Kwa masweta. Sasa sikiza mwanangu. Cha msingi uzingatie masomo. Sawa? Naomba usome kwa bidii mwanangu, nakutegemea unajua. Na ndio maana hela zangu zote nimezitupa kwako. Ndio. Ah, no, huku tuko wazima kabisa. Yaani usiwe na wasiwasi kabisa. Naomba akili yako yote. Ehe, akili yako yote uiweke kwenye kusoma. Uko fresh kabisa, hakuna tatizo. Ndio. Nitakutumia tiketi utakuja. Kidogo. Ikifikia nitakutumia tiketi utakuja. We. Hela ya nini? Umeanza kushusha. Na kujua mwanangu, umeanza klabu eh? Mara hii unalalamika habari ya hela jamani. Ah, mida inakuwa tofauti. Kwa hiyo huko sasa hivi saa ngapi? Haya bwana. Ngoja nikuache usome bwana, soma. Jamani Roney. Nimewaita hapa. Mwanangu anakuja kutoka Ulaya. Kwa hiyo naomba nyumba yote msafishe, mkatekate majani hayo. Sawa, hapo mwelekeze na huyu mwezio huko nyuma huko adekideke asafishe na tandabuzi kule juu afutefute. Mbwa wale naomba muwasafishe vizuri yule nguruwe pamoja na spenga. Sawa? Naomba mfanye hivyo, yani mchangamke kabisa kwa sababu mwanangu wale mbwa anapenda sana kuwachezea chezea.
Basi sawa, hamna tatizo.
Sina la zaidi hilo tu.
Mnaweza mkaenda mkaendelea na shughuli zenu.
Na nani kuhusu msosi labda unajua watu wa Ulaya msosi yao labda andae huko.
Ah, mwanangu, habari ya mtoto mwanangu mimi najua nitapeleka supermarket, chakula supermarket.
Ah, maana wenyewe msosi yao sio Ulaya msosi yao kila tu Kiingereza.
Ah. Hawezi kukupikia chakula na kukula mwanangu.
Haya. Haya basi mimi nipo huko niko hospitali.
Ah.
Haya.
Dora. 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 Una nini? Eh? Dora. Unalia nini Dora? Niambie basi. Hebu niangalie, una nini? Eh? Unalia nini sasa?
Unafanya nini? Ah, toa mkono. Toa mkono hata zako hizo kama nani marufuku. Unafanya nini wewe hapa? Niko kuleta hapo unafanya nini?
Lakini dada amekosea nini?
Haya na wewe.
Ah, mwache Dora.
Hebu toka. Toka nyanyuka.
Ah, mwache.
Pumbavu mkubwa. Wewe nani? Pumbavu na ole wenu. Na nawafuatia huko huko ndani wapumbavu wakubwa huyo.
Afadhali hata ungekuja kumtembelea.
Nilikumesija nakwambia.
Maana naona umeamua tu leo.
Sema nilikuwa nimebanwa.
Jamani.
Na alikuwepo hapa nyumba mida hii.
Jamani, natamani nimuone.
Natamani muone.
Muona.
No.
Loni.
Njoo, njoo. Hautaji mwanangu.
Oh.
Marahaba vipi?
Mambo Loni.
Poa mzima.
Naona uko bize vipi?
Habari za siku.
Sasa umependeza.
Nilikuwa asante. Nilikuwa nataka niende ndani mmoja, kuna kitu nilikuwa nataka nifuate mmoja afu nitoke.
Sasa uongee na mwezio basi, ongea hapa na mwezio mara moja, maana unajua kaja kwa ajili yako.
Ongea naye.
Vipi habari za siku?
Safi, umependeza kweli. Eh. Hey, na nywele umeachia nakwambia.
Vipi mzima lakini?
Mzima umependeza.
Basi nichukue nipeleke huko.
Haya, inshallah tutakuwa.
Shwari.
Mwisho mkaji, unajua kuna sehemu nilikuwa nataka niende mara moja, kwa sikai kabisa.
Hai jamani wewe.
Yaani sikai kabisa. Yaani hapa kuna mzigo nilikuwa nataka nichukue ndani. Nitoke.
Tutaenda hata baada ya saa moja kwa sababu nataka kuongea na wewe.
Mimi nitakucheki baadaye, sawa?
Sasa niko ninaitwa na
Hivi wewe umeshindwa kufanya kazi humu ndani? Eh?
Kwani nimekufanya nini dada?
Ah, hujui umefanya nini? Wewe ni wa kutembea na Roney kakaangu mimi. Eh? Kwanza jiangalie, yaani eh? Ona ulivyo mchafu, yaani kuanzia chini juu hauendani na kakangu. Hivi wewe una matatizo gani?
Lakini sikanifuata mwenyewe.
Ah, wewe unanijibisha mimi eti? Wewe kilichokuleta hapa ni nini? Eh? Naongea na wewe, kilichokuleta ni nini?
Samahani dadangu, kama nitakuwa nimekukera au nimekuudhi.
Afu usinijibu. Sawa? Usinijibu ni kwa jeuri. Kwanza unapoongea na mimi jiangalie kwanza. Sawa? Wewe hapa ni wakuletwa tu. Hakuna chochote.
Lakini dada, mapenzi hayaangalii nyumba wala.
Wewe. Hivi vipi? Mtu mwenyewe mchafu, mtu mwenyewe hujielewi, huku ndani kwenyewe kuchafu, wewe mwenyewe mchafu, utaanza yaani hivi utaanzia wapi kuwa na kakangu? Hala! Nione utafikiri yani mimi utanichanganya tu yani.
Afu mimi nachoomba huku ndani ufanye usafi, ufanye nini, lakini achana na kakangu. Fanya yalokuleta, acha kujishogodoa.
Huyu ndo kikaragosi ambao unamchengua Roney anashindwa kunisikiliza mimi, si ndio? Naongea na wewe. Mwangalie kwanza. Mashavu yamenenepeana utafikiria paka wa baa. Umetoka kwenu, unaacha kuja kufanya kazi iliyokuleta ili ukawasaidie kijijini kwenu Sitimbi huko. Unakuja kuparamia visivyoparamiwa, si ndio? Naongea na wewe. Na kwa taarifa yako hata mama yake Roney hakupendi. Ananipenda mimi. Fanya kilichokuleta, naomba umwache Roney. Unanielewa? Na wale wako mbavu. Unajibebisha, unajibebisha. Roney anashindwa kunisikiliza mimi kwa ajili yako wewe. Mwangalie kwanza. Wewe. He. Na utaona ada yako inachemka.
Dora. Mimi nakutafuta muda wote kumbe uko. Dora. Dora. Nini? Eh?
Niache. Mimi na wewe tuachane.
Kwa nini sasa? Eh, kwa nini?
Yaani kila siku mimi naumia, kila siku nalia kwa sababu yako wewe. Naomba tuachane. Mama yako ananitesa, ananipiga, naumia, na wewe mwenyewe pia unaona kwa sababu yako wewe. Eh? Leo kaja mtu mwingine tena ananipiga, ananitia masinki kisa mimi mweusi au mimi sielewi kama ni dada yako au nani yako, lakini anakujaga hapa ndani.
Nani? Nani?
Eh, au mimi nimekuja kwa familia ya Waarabu afu mimi hapana, mimi sitaki bana, niache. Niache, niache, niache. Niache.
Sikiza basi.
Niache, nitapata wangu bado hajazaliwa, nitampata na mimi atakayezaliwa pia naye atanipenda. Naomba niache, nitapendwa na maskini mwenzangu.
Sikiza na kwa hii. Nenda kumshukuru sasa kuondoka.
No, niache. Kwani maskini wenzangu pia mimi hawapo, niacheni. Kazi gani inateseka namna hii? Hapana, kwa kweli sitaki kazi. Na mimi namwambia mjomba wangu kama kazi yenyewe ndio hii, sitaki kazi. Kila siku nalia, kila siku nanyanyasika kisa kazi.
Sina bora.
Hey, wewe unanipenda.
Wewe, nani kama alokuhusu mguse Dora nani? Eh?
Yaani unanipiga kibao kwa sababu ya dola, si ndio?
Alokuhusu mguse nani? Sikia nikwambie. Mambo ya humu ndani yaache humu ndani. Sawa?
Ngoja nikwambie, uliona wapi sukari na chumvi vinashabiana?
Ah, mfaja huyu ndio. Sasa sikia nikwambie, kuanzia leo hii naomba utoke humu ndani na ole wako kanyaga humu ndani. Ama zako ama zako.
Sijakufuata wewe, nimemfuata mama yako. Na kama kutoka, natoka mwenyewe. Huwezi ukanifukuza namna hiyo kama sina kwetu.
Haya. Toka.
Huwezi ukanifukuza namna hiyo kama sina kwetu.
Nitakupiga vibao wewe, nitakupiga vibao mimi. Nitakusumbua sumbua unapotoka. Mama! Mama! Hivi mama ndani ana matatizo gani? Eh? Yule dada anakosea nini?
Mbona unachokiongea mimi sikielewi wewe? Eh? Unaongea kitu gani?
Mama, sikia nikwambie, yule mwanamke alikuja humu ndani, ana kazi ya kumnyanyasa tu dada wa watu bila kosa. Eh? Dola kwani anafanya nini? Kwani Dola yeye sio binadamu? Mbona unapenda kumnyanyasa lakini?
Wewe una matatizo gani wewe? Una wazimu? Eh? Akili zako zinafanya kazi vizuri wewe?
Hili swala mimi siwezi kulivumilia. Yaani hili swala likiendelea ama manyanyaso yakiendelea humu ndani, aidha mimi niondoke au wewe uondoke.
Umekuja tu unanipiga pigia kelele hapa. Unajua unaongea na nani? Mimi nani yako?
Mama, mimi kwa kitu hakijalishi.
Umekuja tu una kelele hapa. Pumbavu mkubwa wewe. Wewe ndio unanipangia mimi, umenizaa nimekuzaa. Wewe uko Ulaya umeenda kujifunza kiburi, si ndio? Unakuja unanipigia mimi kelele? Baby.
Okay. Sasa nini unaenda kununua maji wewe? Naona umeondoka moja kwa moja. Kwa nini sasa umeondoka bila kuniaga mwanangu? Eh?
Wewe acha tu mamangu, yaliyonikuta. Sina taa, nyumba yenyewe naiona chungu, sijui hata leo nimefuata nini.
Amekuta vitu gani tena?
Nilipotoka kununua maji narudi. Namuona Roney anakuja, baby baby. Nikajua tena ndo maaba. Ile namshobokana kwambia kaja kanipiga vibao. Kwa nini mnamsumbua sijui nini? Kwa nini si mnafanya nini? Sina hata hamu. Kanisukuma na kwambia nje hu.
Uone huyu mwanangu. Kakupiga?
Kwa nini mnaenda hivi? Mimi nimekuja kwa sababu. Ndio maana wewe ni ndugu yako.
Mimi na wewe kabla tujaondoka jenda nje ndugu yangu. Muda sana.
Yaani mimi kama kakaangu. Kwa na muda mwingi sana ulikuwa unataka mambo mengi sana.
Ya.
Kwa mimi kikubwa ambacho mpaka nimekuita huku. Ni swala sitaki ajue mtu yoyote. Hamna tatizo.
Mimi na wewe mimi nakukusanya kitu. Mimi na wewe bwana tunaga tatizo.
Sasa kitu ambacho nakifanya nacho kabisa.
Kipi sasa? Kuna kwenye question mark.
Unajua kwamba nini? Unajua kwamba kitu mkono. Mimi mazingira ambayo naishi yule dada pale ndani siridhiki nao kabisa yani. Mama huyu Dola.
Dada gani? Huyu Dola.
Unajua mama anamnyanyasa sana yule ndani. Yeye namchukulia hata kama amchukulia ni kama ni mmoja ya familia yetu, yani anamnyanyasa sana. Unaona anapata shida sana. Sasa kwa kitu mimi kinaniuma sana yani.
Unajua kwambia kitu? Unajua Dola mimi ndio nimemleta humu ndani. Mimi Dola ndio nimemleta humu ndani. Nikakaa na mama nikamuombea, mama akakubali, nikamwambia basi uje hapa. Unajua Dola, mimi nakupa siri wewe. Nakwambia wewe, mimi Dola ni mjomba wangu. Kwa hiyo Dola mama yake baada ya kufariki na baba yake akaniambia mjomba nenda kijijini. Nikamwambia hapana, huwezi kwenda kijijini. Ikabidi niongee na mama nimuombee hapa. Ndio mama amekubali, ndio maana yuko hapa. Wewe mjomba wangu.
Huyu mtoto au mfanyakazi amekuja na dawa amemwekea mwanangu.
Hilo la kujiuliza.
Maana yani Roney hasikii, yani hanisikii hata kidogo.
Alafu angalia, Roney na usomi wake wote kaenda mpaka nje. Leo hiyo kuja kuhangaika na mwanamke kama yule. Wanawake wazuri, bora hata mimi basi aseme a. Kuna wanawake wazuri kibao huko barabarani. Roney kuhangaika na yule mwanamke. Kuna kitu.
Isije kawa kanichanganyia mwanangu ule anavyoondoka kwenda kwao anarudi na midawa anamwekea mwanangu. Rudi ya kuwa hivi mimi ninapomjua mwanangu.
Ndio hivyo mamangu, sina jinsi, sijui hata nifanyeje. Yaani sijui utanisaidiaje.
Ah, basi angalia, sikiliza baby. Usijali. Msamehe, umesikia? Msamehe Roni. Utaongea naye.
Mama, yaani kwa haya tunayotaka hayawezekani kabisa.
Mimi anawezekana.
Kweli.
Roni nimemzaa mwenyewe namfahamu. Umesikia? Usijali.
Mimi labda tulikuwa tuna mahusiano muda mrefu sana. Tulikuwa tuna mahusiano muda mrefu sana. Na mimi mpaka kukuita huku ina maana mimi nilikuwa nataka nikuelezee hii swala hili nije namna gani namsaidia Dola, naitwa naambia ndugu yako sasa.
Nina mahusiano kivipi?
Mimi kabla sijatafiti Dola mimi alikuwa ni mpenzi wangu kabisa. Na kabla hajafika katika hiyo nyumba. Mimi siku ya kwanza nafika humu ndani nimeshangaa kwa nini nimemkuta hapa Dola anatafuta kufikaje hapa?
Kuna mbona na Dola mna mahusiano ya kimapenzi?
Muda mrefu bro, yaani muda mrefu mkono.
Sasa nimeanza kuelewa. Ngoja nikuulize kitu kimoja. Wewe Dola mjomba wangu una malengo naye au una malengo naye?
Kabisa na malengo naye kabisa.
Una malengo naye Dola kwamba mwisho wa siku wewe uvae suti hapa shela?
Kabisa niko tayari.
Sasa sikiza kitu kimoja. Mimi nitahakikisha unampata Dola, lakini kwa sharti moja. Sawa? Dola umtoe katika nyumba. Umtafutie nyumba sehemu nyingine, umpangie aishi huko ili awe huru na wewe. Lakini ukisema mundani, Dola mundani hawezi kuwa huru kwa sababu mimi nipo, mama yupo.
Sasa mimi nataka swali unisaidie wewe. Kwa sababu mimi huku sasa nishakuwa mgeni tena.
Hilo tatizo niachie mimi. Tatizo dogo sana. Mimi nitatafuta nyumba, nitakaa na Dola, nitaongea naye, kila kitu kitakwenda sawa. Yaani kuhusu tatizo hilo ondoa shaka. Niachie mimi, sawa? Sasa sikiliza. Sasa umenichanganya. Mapenzi. Leo mapenzi yanajificha jamani, eh? Ila hayana siri, eh?
Hamna bro. Ila kikweli Dora mimi namuhitaji sana, namuhitaji sana sana.
Okay, sawa. Mimi nitalifanyia kazi.
Sawa ndugu yangu.
Hivi wewe una matatizo gani wewe? Eh? Yaani akitoka asubuhi kashika fagio anafagia. Angalia meza chafu. Vyombo hajaviosha, nguo kule ndani bado ziko nyingi hajazifua. Hivyo wewe una matatizo. Utafanya kazi na nini? Hebu sogea. Una gani wewe? Pumbavu mkubwa. Wewe umekuja kucheza? Umekuja kucheza? Sasa kwa nini kazi ufanye kama nikwambie? Mwanangu hakutaki kwenda nyumba yako. Mpenzi wake yule pale, hapo mdogo wako. Pumbavu mkubwa wewe. Uvioshe. Mwangalie. Sasa ole wako. Nikute tena sehemu chafu hizi nini, nataka ufanye usafi humu ndani.
Mama, sirudi tena mamangu.
Twende leo. Kaoshe vyombo. Allah, hebu twende nyumbani nani?
Mungu wangu, mimi niangalie mimi mja wangu, Mungu wangu. Mungu jamani, mbona mimi nahangaika kiasi hiki? Mungu naomba nisamehe Mungu wangu, kama kuna kubwa na kufanya. Naomba nisamehe Mungu wangu, nipe na mimi njia nipate uwezo. Niweze kupata hata kuishi kwangu. Mungu wangu, nahangaika mimi majumba ya watu.
Ndio. Dora, njoo. Njoo kae. Sasa.
Yaani kikaa hapo mamangu akinipiga nitapigishwa leo kijiwiga hivi.
Sasa wewe mamangu mtu muogopa mpaka nini?
Hey.
Si mamangu anachogopa mamangu. Ni kitu gani hasa? Wewe wewe mzee bwana, wewe unajua basi yeye mamangu hapa anakuja kisha kufika kama anakuja.
Hapana, mamako
Sasa kwamba mimi nishaongea hata na uncle wako. Mimi nishafanya vitu vingi sana. Yaani ninajitahidi kufanya kila kitu bali mimi niwe pamoja. Mimi siwezi kata kazi ambazo nafanya hizi. Hebu acha masiara. Njoo. Wewe una haja kwa house. Wewe mimi mpenzi wangu, mimi na mimi nishafanya mimi kwa wewe. Kwa mimi nakuomba kwa shaka. Mimi wangu. Kila mimi nakuahidi. Utaondoka. Sio utaondoka. Sasa mimi nakwambia nyumbani. Sawa. Nini bwana?
Mama atakachotaka mamako mimi napika.
Ushaanza mambo yako. Ushaanza mambo yako. Sasa sikia baadaye basi urudi. Sawa?
Wapi?
Ndani kwangu.
Nikija ndani kwako pale yule mama akitokea kwa.
Sasa tunaongea na wewe tu jamani. Mimi hakuna changia tutaongea, mimi nawe tutaongea.
Jomba, kuitaka mimi na swali moja nataka nikuulize. Mimi nimeongea na wewe bwana Albina huyu nani mtoto wa bosi alotoka Ulaya. Aliniita chemba, aliniita kuna mambo mimi niambia kuhusu wewe. Sasa nataka nikuulize, je, kweli wewe na ule bwana mna mahusiano au yeye tu labda ameamua tu kuongopa ongopa? Nataka nijue kweli mna mahusiano wewe na ule bwana? Eh? Muda mrefu? Okay. Sasa bwana nimeongea naye. Sawa. Baada ya kuongea naye yule bwana alichoniambia kwamba yeye yuko tayari kuoa kuishi na wewe. Lakini mimi nikampa sharti moja, nikamwambia mimi huwezi kuishi na mjomba wangu, ukitaka ufanye hivyo umtoe hapa umpangie nyumba. Yule bwana amekubali.
Yuko tayari kupangia nyumba. Sasa nakuuliza wewe, je, uko tayari kutoka hapa kwenda kuanza maisha mapya ama uko hapa hapa?
Mjomba, mimi niko tayari, lakini tatizo mama yake.
Sikiliza nakwambia hilo swala tatizo la mama yake achana nalo. Mimi nakuuliza mimi. Yeye mwenyewe pia hilo la mama yake kashaliona. Ndio maana kaniagiza mimi. Kwa hiyo mimi niko hapa nakuuliza wewe, kama uko tayari, mimi nipeleke jibu nikamwambia bwana yule bibi yuko tayari. Kwamba nataka jibu moja, uko tayari?
Mjomba, mimi niko tayari.
Uko tayari? Kwa hiyo inatakiwa tupambe na kisha tusherekee. Nikaongea naye. Sawa, mimi naongea naye. Kana kuona vile black and white. Kama zile TV za zamani black and white ndio mnakuwa nyinyi. Sasa mimi mjomba mimi nishalimaliza. Nilikuitia swala hilo. Kwa hiyo utatoa viti hivi sawa? Mimi kwa nakwambia tu yule bwana kama bwana mpango wote umeenda sawa, umekubali.
Mjomba. Black and white. Yeah.
Najua kama unafika majani. Sikiliza mkono. Hivi yule vitu unaniletea, kumbe ulikuwa unajua tabia yake, si ndio? Sijui anafanya kazi vizuri, sijui yule binti anajua, sijui kufanyaje. Kazi ile iliyomleta ndio ile ya kumbambia mwanangu.
Kafanyaje?
Si nimekuta kule chini anashikana shikana na mwanangu.
Kwani anafanya hivi jamani? Sasa nitia mimi ubaya jamani, naonekana mimi mbaya jamani. Mimi hata sijui ndio kama ananiambia wewe mamangu.
Tena nakuomba umwambie. Umwambie kabisa sitaki kuchezewa chezewa mwanangu. Kuna wasomi kibao, wasomi wenzie. Sio haja amshikashike yeye.
Umefikia hatua ile kweli ya kufanya hivyo?
Yaani mimi ndio nilichokuja kukwambia ni hilo mkono. Sitaki, sitaki, sitaki abadani.
Sawa. Sitaki, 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 sitaki abadani. Kweli si ulijua? Sawa mtoto wangu. Mwanzo ndo kashia nasa pale. Wewe unasema msomi, mwanzo kanasa kwa kujagati. Mtoto wa kidumu. Hata la kwanza hajaanza. Mapenzi hayazuiliki jamani, jamani, jamani. Ah! Walifununu vinono.
My love is calling, phenomenally, I still come for me. This is what my heart just keep on yearning for. It's funny, the whole world's on me, but I can't give up. My love is calling, phenomenally, I still come for me. You're the one my heart keep yearning for.
Gwa m boshari n'elu ụwa, nne m gwa m boshari o. Gwa m boshari o, nne m gwa m boshari o.
Everything you do is alright, alright. So long as you go be my wife, yeah. Everything you do is alright, alright. True love and never part for life, alright.
Gwa m boshari n'elu ụwa, nne m gwa m boshari o. Gwa m boshari n'elu ụwa, nne m gwa m boshari o.
Everything you do is alright, alright. So long as you go be my wife, alright. Everything you do is alright, alright. True love and never part for life, alright.
Nwata misi mo, aga m alụ gị kene ma nnukwu mmadụ. Ebe ọ bụla ị na-aga kotu mụ na ga bebi biko la fem o. Biko makwume mu, biko tachi mamu o. Biko jide maka o. Baby, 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 bịa ịnụ na o.
Everything you do is alright, alright. So long as you go be my wife, alright. Everything you do is alright, alright. True love and never part for life, alright.
Gwa m boshari n'elu ụwa, nne m gwa m boshari.
Everything you do is alright, alright. So long as you go be my wife, alright. Everything you do is alright, alright. Alright. True love and never pop alright. Oh, she love me now. She love me now.
Wewe mkono. Wewe mkono ushafunga begi lako hilo. Yaani bado tu hujapaki mizigo yako toka nikamwambia nani utoe takataka zako. Kumbe mama unajua wewe. Kitu gani hujasahau kwa cha kwako? Anasema mimi. Kumbe wewe ndio unayajenga. Kadi kubwa. Haya, toa takataka zako bwana, usinipotezee muda. Hebu fanya haraka, usinipotezee muda. Fanya haraka, toa uchafu wako. Yaani muda wote nakwambia utoe nani zako ndio hujakutoa bado hujatoa. Haya, hiyo nakwambia nani uondoke nayo?
Nilikuwa mwenyewe sikuta jamani. Kama kwa liba tumenunua hivi vitu mimi.
Naomba urudishe.
Ah. Nilikuwa namaliza kwa phone.
Haya, haya, haya. Toka.
Ah, tayari.
Haya, nenda zako. Fanya haraka.
Naomba hela ya taxi.
Nani akupela teksi?
Si unanipa allowance?
Mie nikupela teksi wewe.
Kumbe nipe nani jamani? Eh?
Toa uchafu wako.
Sasa vitu hivi nitabebaje bila taxi? Hivi vitu vyote nitabebaje?
Hey, bwana ondoa uchafu wako, toka na uchafu wako, toka kabisa.
Basi nipe hela ya taxi allowance.
Nitakuitia polisi sasa hivi, nitakuitia polisi.
Sasa basi nakupigia kwenye taxi.
Nitakuitia polisi. Hey.
Sasa polisi wa nini?
Fanya uondoke. Unajua wewe kuna hii wewe ndio kichwa